Wanasema hata kama ulimwengu utakuchukia kwa namna gani, ama ulimwengu utaenda mbali zaidi kutokupenda, kutokukupenda ama kukufurahia, haimaanishi dunia nzima itajitenga na wewe. Yaani hicho ni kitu kigumu sana kuona dunia nzima inajitenga na wewe eti kisa tu hupendwi. Yes, kuna muda unaweza ukahisi dunia imekutenga, umebaki mwenyewe, lakini nikwambie tu wazi ndugu mpenzi mtazamaji, hakuna kipindi ambacho unaweza ukajikuta uko peke yako kabisa kabisa, hakuna mtu yeyote wa kukuunga mkono. Vivyo hivyo, hata kundi kubwa la watu likiinuka kukushambulia, aidha kwa kukuonea au kwa kustahili, bado hautokosa watetezi, kwa sababu kuna watu watakaosimama na wewe siku moja. Kuna watu watakaoamini katika wewe na mara zote wataendelea kuwa wa kwako. Vivyo hivyo ndicho kilichojitokeza kwa msanii wa kizazi kipya Baba Levo, B Levo, Fundi Majumba, ambaye amemshambulia Mwana FA indirect. Aliandika ujumbe ambao watu wengi wamemshutumu kwamba ametumwa na Diamond Platnumz, kitu ambacho binafsi sitaki sana niende huko na wala sitaki niamini kwamba Diamond Platnumz amemtuma Baba Levo, though anaweza kawa aliona na asingependezwa, basi angemwambia Baba Levo afute na Baba Levo angefuta. Lakini nadhani pia ametumia ule utu bwana Diamond Platnumz kwamba hawezi kumpangia mtu cha kuandika, hawezi kumpangia mtu cha kupost katika peji yake. Lakini kwa aina ya ujumbe ambao aliuandika Baba Levo ni wazi kabisa kwamba una uchochezi ndani yake. Sasa Mwijaku ambaye huyu tunafahamu kabisa ni rafiki wa Baba Levo, ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakitupiana vijembe sana, lakini mwisho siku unawakuta katika events sawa ama katika majukwaa sawa, wakiendelea kupiga mpunga na wakiendelea kufanya biashara kwa namna moja ama nyingine. Na yeye mara baada ya bwana Baba Levo kumlaumu Mwana FA, kumradhi, naibu Mwana FA, waziri, naibu waziri wa sanaa, tamaduni na michezo, Mwijaku na yeye hajamwacha salama kabisa. Kwanza aliweka picha pamoja na ujumbe ambao ameuandika Baba Levo. Baba Levo aliandika ujumbe kwamba Mheshimiwa Naibu Waziri Mwana FA, nilikuwa nataka kukukumbusha kwamba Diamond Platnumz ameshinda tuzo ya msanii bora Afrika huko MTV EMA kama naibu waziri mwenye dhamana ya sanaa na michezo. Ungemposti ingempa nguvu sana huyu kijana na ingeondoa fikra potofu ya watu wachonganishi na ya uongo wanasambaza propaganda kwamba haumpendi Lukuga. Hashtag amen. Akauweka huo ujumbe ambao ameuweka bwana Baba Levo, alafu na yeye akaandika caption yake ndefu kidogo hapa. Akaandika hivi: respect, weka heshima kwa naibu waziri. Hii ni taasisi na kukumbusha, weka heshima kwa naibu waziri Mwana FA. FA hafanyi kazi kwa kumpendekeza, kwa kumpendezesha mtu au kumfurahisha mtu. Kama kuna mtu anadhani Mheshimiwa Naibu Waziri ana upande au ana baadhi ya wasanii hawako vizuri, basi hizo ni dhana zenu wenyewe. Namjua Mheshimiwa Naibu Waziri hanaga upande wala hana mambo ya kitoto unayoyadhania, sababu huko alishavuka zamani sana. Narudia, najua Mheshimiwa Naibu Waziri hanaga upande wala hana mambo ya kitoto unayoyadhania, kwa sababu huko alishavuka zamani sana. Na najua aliyekutuma kuposti huu ujinga ni Mwambino, sababu nakujua vizuri sana na namjua Mwambino kinaga ubaga. So nakushauri weka respect kwa taasisi, kwa maana weka heshima kwa taasisi. Kama Mheshimiwa Naibu Waziri Mwana FA alikubali kupoteza muda wake na akaposti Insta story, basi ni fadhila kubwa kuonyesha sababu ana jukumu na majukumu mengi sana ya msingi. Hapo ameonyesha upendo zaidi. Na pia mkitaka kila mtu apostiwe na naibu waziri Mwana FA, sasa ataposti wangapi? Maana kila mtu ana jambo zuri anafanya kwa upande wake akiwa kama msanii. Hivyo tusimshurutishe Mheshimiwa Naibu Waziri, mwacheni afanye kazi. Mwisho kabisa, ila si mwisho kwa umuhimu, serikali ipo site na maendeleo tunayaona. Acheni chokochoko juu ya serikali ya awamu ya sita, sababu kuanzia rais hadi mawaziri wake wanatenda haki na wanawajibika kwa wananchi wao.
Huo ni ujumbe wa Baba Levo ambao, I mean, ni ujumbe wa Mwijaku akimjibu Baba Levo ambao kiuhalisia hajapepesa macho hata kidogo. Mwingine akasema tumpumzishe jamani. Lo, mbona kila mara naona anazungumziwa Simba tu. Huyu naye anasema tumpumzishe Diamond Platnumz. Mwingine akasema Baba Levo mazoea yamezidi kuwa mengi na amevuka mipaka, hana heshima kabisa. Mwingine anasema fakti, yule ni kiongozi wa serikali. Sasa hii mapua isimzoee kiasi hicho. Mwingine anasema ulichokula leo kula kila siku. Toka nimekujua baba Mwijaku leo umeongea point. Naamini Baba Levo atalielewa hili. Mwingine anasema Baba Levo na Diva wafundishwe adabu ya kuongea. Mwingine anasema aliyechukua tuzo ni mmoja tu, mwingine nani apostiwe? Akasema huyu akasema hivi, wewe Mwemba, nani asiyejua humpendi Mondi? Tena wewe na naibu waziri wako unataka kutuaminisha hao viongozi ni miungu watu tuwaogope kuwaelekeza ukweli, kuwaeleza ukweli? Wewe hiyo elimu yako haijakusaidia. Mwingine akasema waziri wa sanaa hata pongezi hajui kutoa. Hivi unafikiria tuzo za MTV ni kama kila tuzo au waziri kipofu, waziri kiziwi ajui majukumu yake? Na wewe Mr. Kujikomba, pita kushoto, mjusi wa fikra. Haya bwana. Mwingine anasema unatangaza kipindi cha kike uko Clouds, so hatushangai kutoka kupitwa na jambo. Watu wamechukulia personal sana hii issue, yani wameichukulia personal mpaka sio vizuri. Huyu mwingine anasema ameongea point, hii nchi ni huru sasa, kukosa hii nchi ni huru sasa, kosa lake hapo ni nini? Kwani waziri si kwa ajili ya kwa sikaajiliwa kwa pesa za wananchi, na ili asikie kero ni kupitia njia kama hizi. Kweli msanii wetu amewakilisha taifa vizuri kabisa, alitakiwa awe recognized na kutiwa nguvu zaidi, azidi kwenda mbali, au ndiyo nabii ya kubariki kwao. Big up Simba Diamond Platnumz, endelea kupeperusha bendera ya Tanzania. Na mwingine akasema Mwijaku leo ndio umeongea pointi, analazimisha personal page ya mheshimiwa. Jamani, anasema umeposti pointi sana Mwijaku, waziri haezi kuposti kwa shinikizo la mtu, kiongozi anayo mipaka yake na hapangiwi na mtu. Moja kati ya kitu ambacho kiuhalisia kinakuwa ni kibaya ni hii hizi maneno maneno ambazo zinaendelea kusambaa. Sasa hapa wanataka kuanza kuturejesha nyuma na kuanza kuamini kwamba mheshimiwa naibu waziri labda ana matatizo na Diamond Platnumz, ambayo kiuhalisia sidhani kama tumewahi kuyathibitisha, sidhani kama kuna mmoja amewahi kuona, na kuna mwingine ameandika kwa urefu kabisa kwamba mimi natokea Tanga, ila tangu nilipojua Mwana FA hamkubali Diamond Platnumz na mwenyewe simkubali kabisa, simpendi, hata sitaki kumsikia. Swali ni je, umeshawahi kuthibitisha jambo kama hilo? Wanalalamika hajamposti, lakini kwenye Insta story mimi mwenyewe kwa macho yangu jana nimekuletea habari nikizungumzia kwamba watu kibao, mastaa kibao wameposti kumpongeza Diamond Platnumz. Of course jambo ni kubwa na ni la msingi sana, lakini Mwana FA pia aliposti. Sasa sijajua ni post ya namna gani ambayo anaizungumzia Baba Levo, maybe labda anazungumzia ile official post kwenye page yake, lakini ukiangalia Mwana FA sio mtu wa kuposti mara kwa mara, kwa sababu hata mambo yake yenyewe huwa haposti mara kwa mara. Simaanishi kumtetea, lakini with due all respect, kuna umuhimu mkubwa sana wa kutofautisha nafasi tunazokuwa nazo, hata kama kuna namna ambavyo mtu anatakiwa kumueleza. Uzuri Baba Levo ni mtu ambaye anaweza kumface personally Mwana FA, na ni moja kati ya watu ambao huwa wanakutana wanazungumza, hata alivyofanya ile place nyumbani kwake kwamba kumweleza Mwana FA kwamba mambo yanayoendelea katika sanaa si mazuri. Mwana FA alimshukuru kabisa kwamba ni miongoni mwa watu ambao wamesema ukweli na ataendelea kulifuatilia. Lakini si hivyo tu kuishia hapo, alienda mpaka kwenye kipindi chao kwa namna gani anamheshimu Baba Levo na anaheshimu michango yake. Kulikuwa na ugumu gani wa kumweleza dukuduku lake kwa kumpigia simu ama kumtumia ujumbe na kumwambia ye mwana FA, ye mheshimiwa, haya mambo yanayoendelea yanakuwa sio mazuri hata kidogo. Mtaani mambo Yanasambaa na kuenea kwamba ninyi hamna ukaribu huo na Diamond Platnumz. Kwa nini usimposti ili kuziba hii midomo na kuonyesha dhahiri kwamba hamna utofauti? Kama kweli anaamini hakuna utofauti, kwa sababu alichokiandika amesema ni watu wanasambaza uongo na upotoshaji katika mitandao ya kijamii. Kwa nini asingetumia nafasi hiyo hiyo kumweleza ili kuondokana na huo upotoshaji na mpaka kuandika public, kitu ambacho hata angekuwa ni nani ingekuwa ni ngumu kuja kupost, kwa sababu itaonekana ameposti kwa sababu Baba Levo amesema. Hii ni Hatua TV. Wewe una maoni gani? Acha comment hapo chini, usisahau kusubscribe. Hatua TV with you everywhere.